DSInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DSInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania, na nipo na Tatu Mzuka.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Story ya kwanza leo hii kutoka DSInTheMorning, kama kawaida tunakusanya story zote exclusively kutoka Bongo Tanzania pamoja na nje ili upate flavor asubuhi asubuhi unachangamka, au sio? Upande wa burudani tuko fit, na story ya kwanza leo hii inamhusu jamaa ambaye ni mtangazaji lakini pia ni rapper na ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana kwenye hip hop. Jamaa anaitwa Adamu Mchomvu, au sio? Ukipita kwenye page ya Instagram ya Adamu Mchomvu utakutana na story moja kubwa sana. Inawezekana ulikuwa hujui kwamba Adamu Mchomvu anadondosha mixtape lini, ana album lini na vitu vingine kibao. Juzi majuzi juzi tulikuwa naye kwenye Dozen Selection na tulimuona amepita kwenye several medias kuendelea kuintroduce kuhusiana na movement zake za hip hop hapa nchini Tanzania. Mei 1 itakuwa ni siku muhimu sana kwa sababu Adamu Mchomvu anachia ngoma yake nyingine, lakini siku 16 baada ya Mei 1, yani Mei 16 atakuwa anadondosha mixtape yake ya kwanza kwa mwaka huu 2019. Lakini albamu iko sokoni sasa hivi na kopi yake amesema ni shilingi 5,000 tu. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao mnapenda hip hop, unaweza endelea kusupport vya nyumbani, support sana kuhusiana na Adamu Mchomvu na movement zake za hip hop pamoja na wasanii wote wa hip hop hapa nchini Tanzania. Story ya pili leo kupitia DSInTheMorning, nataka nikwambie kwamba yale maswali ambayo yalikuwa yameibuka kwa Watanzania wengi kwamba wasanii wa hip hop wa Tanzania wanafanya muziki lakini hawana zile video zinatoka tofauti na audio, au sio? Nay wa Mitego amekuja front kupitia DSInTheMorning na amenyosha maelezo kwamba bana, washikaji wanauliza kuhusiana na audio ambayo ameachia hivi majuzi inaitwa Nsha Chaga ambayo iko produced by Mr. T-Touch. Sasa amekuja kunyosha maelezo kupitia DSInTheMorning kwamba leo ndo rasmi video yake mpya ya Nsha Chaga inatoka out, na tutaangalia kwamba maunyama gani ambayo yako ndani kule, au sio? Nay wa Mitego amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajituma sana kwenye game na akiwa anatengeneza mileage kwa style tofauti, au sio?
Asanteni kusupport kwa mapokezi mazuri ya Nishachaga. Thanks media zote ambazo zinaendelea kusupport muziki mzuri. Bwana, watu wamelalamika, watu wamedai video ya Nishachaga, lakini niwaambie tu subscribe kwenye YouTube channel yangu Mr. Nay ili uwe wa kwanza kutazama hii video. Bwana, usiache kutizama, usiache kuwa wa kwanza, usiache kuacha comment yako. Niambie kile ambacho utakuwa umekipenda na ambacho utakuwa hujakipenda, kwa sababu hii ni ngoma yetu, huu ni wimbo wetu ambao wananchi wamesema ndio. Nishachaga, mambo ya kutukana tukana, scandal sijui nini, nishachaga kwa sababu nishakuwa baba.
Swala la ajira kwa vijana inakuwa ni issue kubwa sana ukizungumza Afrika Mashariki, lakini pia barani Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa swala hilo la ajira limempelekea Rich the Kid ambaye anaanza hatua yake kesho kutwa kutamka hadharani kwamba anatafuta mtu wa kumsokotea bangi kwenye tour yake yote ambayo atakuwa anafanya, au sio? Sasa issue imekuwa ni kubwa sana, watu wakiwa wanaona kwamba vipi jamaa analalisha bangi lakini kama anadharau watu wengine kule nchini Marekani. So Rich the Kid amesema atamwajiri mtu huyo na atamlipa vizuri sana, lakini kazi yake ni moja tu, kumsokotea bangi ya kuvuta wakati akiwa kwenye tour yake. Dunia nzima ilikuwa inasikilizia nini ambacho atakifanya Justin Bieber mwaka huu 2019, achana na zile rumors kwamba alimpiga paparazzi na ana kesi ya kujibu sasa hivi mahakamani kuhusiana na kumpiga paparazzi, na tunaona ile kesi kama inaanza kuisha nguvu baada ya polisi kusema aliyegongwa na Justin Bieber ambaye ni mpiga picha alipewa ushirikiano mkubwa sana na Justin Bieber. Sasa mwaka huu 2019 ukipita kwenye page ya Instagram ya Justin Bieber utaona amealert kwamba mwaka huu anadondosha albamu yake soon, na alikuwa anajibu comments za mashabiki ambao walikuwa wanauliza mwelekeo wa Justin Bieber kwa mwaka huu 2019. Justin Bieber na mpenzi wake walifikia hatua kununua jumba kubwa sana la kifahari kwa sababu ya stress, au sio? Ili Justin Bieber apate sehemu ambayo anaweza kuchill na kutengeneza michongo yake mingine. Mojawapo ya mchongo huo inawezekana ni albamu ambayo itadondoka mwaka huu 2019.
Kama ilivyo duniani kwa mtu yoyote, kuondokewa na mtu wako wa karibu huwa inaumiza sana na sometimes inakupelekea kuwa na mawazo mengi sana. Lauren London ameendelea kuposti kwenye Instagram akiwa anamkumbuka mpenzi wake Nipsey Hussle, na ameposti picha yake ya mwisho kabisa akisema "I miss you", moja kati ya issue kubwa ambayo imeenda viral na kupata comments nyingi sana, watu wakiwa wanampongeza kwa kuwa real kwa Nipsey Hussle. Lakini kingine ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba rappers wengi Marekani ambao wenye majina na hawana majina wamebadilisha plate numbers za magari yao wakiongozwa na The Game na kuandika RIP Nipsey Hussle. Hii hapa ni DsInTheMorning, mimi ni Vance 2. Kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram Dozen Selection. Una uwezo wa kutengeneza pesa ndefu sana kwa shilingi 500 kama unacheza Tatu Mzuka sasa hivi. Na leo Jumatano hii yamebaki masaa machache sana tuingie kwenye Pasaka Jackpot ambapo mshindi ataondoka na pesa ndefu kinoma, au sio? Lakini unaweza kuendelea kukamata mpunga wako kwenye Mzuka ATM kila baada ya dakika 10 kuanzia shilingi 50,000 inatoka mpaka milioni 3 pesa Kitanzania kwenda kwa Mtanzania mmoja. Cha kufanya kwa shilingi 500 tu, kama unatumia M-Pesa ama unatumia Tigo Pesa ama Halo Pesa, unaingia kwenye menyu yako malipo, unaingiza namba 555111, kumbukumbu namba unaingiza namba zako tatu za bahati zikimaliziwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.